Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, tunaendelea na kufunzana na kuelimishana na kukumbushana yale ambayo kuwa yanahusu masail ama masuala mbalimbali yanayoambatana na talaka. Tukiwa tunamalizia mlango wetu tishio la talaka, yani kumtishia mwanamke talaka. Muulizaji anasema yule ambaye umetokezea mzozo baina yake na mke wake na akamwambia wewe huna dawa isipokuwa ni talaka, lakini haitotokea. Je, anaachika kwa hili? Aljawab, laisa qawluhu, haiwi kauli yake, laisa laki dawau illa talaq, ya kuwa wewe huna dawa isipokuwa talaka. Kauli yake hii haizingatiwi kuwa ni talaka, bal tabqa zawjatuhu, bal ataendelea mwanamke huyo kubaki kuwa ni mke wake pale tu itakapokuwa hajamuacha. Na ni juu ya huyu mwanamke, wajibu kwa mwanamke huyu kumtii mume wake na kusimamia kila ambalo kuwa lina lazimu kwa mume wake kulisimamia katika haki za ndoa. Na ni juu ya mume vile vile kumsimamia mke wake kwa kila ambalo kuwa lina lazim katika hukuki za ndoa. Kwa hivyo maneno yake yale aliyoyasema haipelekei kuachika mwanamke, bali ile inaingia katika kumhadidia na kumtishia talaka. Na bila shaka watu wanatumia sana mazungumzo kama haya. Wewe kama hufanyi jambo fulani, dawa yako naijua we, dawa yako we ni talaka tu, au dawa yako we ni kwenda kwenu. Mazungumzo kama haya, matamshi kama haya hayawi ni talaka isipokuwa mwanamume huyo atakapotoa talaka. Swali la mwisho katika mlango wetu huu, ma qaulukum fi man qala li zawjatihi, ipi kauli yenu kwa mume ambaye kuwa amesema kumwambia mkewe lazim utalliquk, lazima nikuache, lazima nikuache, lazima nikuache. Fahal yaqa bidhalika talaq, je, kwa njia hii inakaa talaka? Aljawab, hadha tawaudu minhu laha bitalaq, hii ni kumkemea, ni kumhadidia na kumkhofisha na kumtishia talaka. Wala yaqau bihi talaq, wala haikai talaka kwa matamshi hayo aliyoyazungumza, hatta yutalliqaha, mpaka pale atakapomuacha. Tunamwomba Allah tuelimishe tusoyajua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.